Hali gani mwanaspoti mwenzangu, kama kawaida kila siku tunakuletea habari za michezo ambazo zimeweza kujiri kwa siku husika, na habari tulizonazo kwa siku ya leo ni pamoja na Yanga wagoma kufanya mazoezi, Okwi yakabidhiwa hundi yake, Simba watua salama Mwanza, Coastal Union waula. Karibu sana. Kikosi cha Yanga kimeshindwa kufanya mazoezi leo kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, pamoja na wachezaji kujitokeza mazoezini, lakini walikusanyika pamoja na kufanya mazungumzo, na baada ya hapo kila mmoja alichukua njia yake. Kwa waliokuwa mazoezini, hakuna aliyetaka kulizungumzia swala hilo kwamba kwa nini hawakufanya mazoezi. Badala yake wachezaji walionekana ni wakali, hata kupigwa picha tu hawakutaka. Dismas Stein, msemaji wa Yanga, alisema kwamba alikaririwa akisema kwamba viongozi wa klabu walipanga kuonana na wachezaji kama ilivyokuwa utaratibu wa kawaida, na uzito wa kikao ulisababisha kuahirisha mazoezi, alisema Dismas Stein akikaririwa akizungumza maneno hayo. Basi tukiachana na habari hiyo ya Yanga, tuelekee Msimbazi huko. Mkali wa mabao wa VPL Emmanuel Okwi ambaye amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Agosti amekabidhiwa hundi yake ya milioni 1 ambayo ni zawadi ya kuwa mchezaji bora wa mwezi Agosti, na amesema kwamba kati ya wachezaji anaowakubali yeye anamkubali Donald Ngoma pamoja na Kamusoko, wote ni wachezaji kutoka Yanga. Wakati huo huo, klabu ya Yanga ya Simba imeweza kutoa salama katika kiwanja cha ndege cha Mwanza, tayari kabisa kukabiliana na timu ya Mbao FC hapo siku ya Alhamisi. Na tukielekea huko Tanga, Coastal Union wameula baada ya mbunge wa Bumbuli Mheshimiwa January Makamba kutoa ahadi kwamba atalipa wachezaji wote wa Coastal Union mshahara kwa muda wa mwaka mzima, hivyo kuiondolea timu hiyo ukata ili iweze kufanya vizuri zaidi. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.